Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Chukua fursa hii kwa ajili ya darasa hii ya kitabu cha RIYAADHW SWAALIHIYN min kalam Sayyidil Mursalin, ambapo huu ni mkusanyiko au ni taalifi iliyofanywa na al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kuweka hadithi kisha akaweka milango na chini yake akadaim na taaliki ya ayat katika kutia nguvu ma dhahaba ilayhi fi hadhihi al-abwab. Na leo ndo katika mlango wa 19, babu fi man sanna sunnatan hasana au sayyi'a. Anasema al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, huu ni mlango ambao unahusu na kuzungumzia fi man, kwa yule ambaye sanna sunnatan hasana, aliyeuhisha au alianzisha sunna na mwenendo uliokuwa mzuri, au sayyi'a, au alianzisha au kuuhisha mwenendo na njia iliyokuwa mbaya. Kisha akasema Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, qala Allahu ta'ala rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Ni aya ya 74 ndani ya surati Al-Furqan. Wewe Mola wetu mtukufu, hab lana min azwajina wa dhurriyyatina, tupe sisi kutoka kwa wake zetu, wa dhurriyatina, na kutoka kwa vizazi wetu, watoto wetu, qurrata a'yun, kiliwazo cha macho, kitu chenye kufurahisha macho, na kutuliza mioyo. Waja'alna lilmuttaqina imama, na utujalie mbele ya wale wacha Mungu kuwa ni maimamu, kuwa ni viongozi, baada ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina. Al-Anbiya aya 73. Na tuliwajalia hao na kuwafanya hao aimmatan, ni maimamu, yahaduna biamrina, wanaongoka na kuongoza wengine kwa maelekezo yetu na maamrisho yetu. Kisha akasema Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, Wa ana Abi Amri Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu annahu qala, kaka yake amesema, kunna fi sadri an-nahari inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa sisi mwanzoni mwa mchana na tulikuwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fajaahu qaumun uratun mujtabi an-nimar, basi akajiwa na watu, yani bwana Mtume sallama akajiwa na watu ambao uratu mujtabi an-nimar, waliokuwa wamejifunika au wamevaa nguo zilizokuwa na mistari mistari, ukiangalia kama vile ngozi za chui, na nguo hizo zilikuwa zimeraruka raruka. Kwa hali hiyo wamejifunika wao, lakini kwa ile hali inaonekana kwamba hawa wana shida. Au alaba, wamejifunika wamevaa majoho, na watu mutakallidi suyufi, na vile vile kila mmoja alikuwa ameivaa na kuiweka kiunoni ile panga yake. Amatuhum min Mudhar, wengi katika hao wanatokana na kabila la Mudhar. Bal kulluhum min Mudhar, bali huenda wote hao walikuwa ni watu wa kabila moja, kabila la Mudhar. Fatama'ara wajhu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, si ghafla. Fatama'ara ay fataghayyara, ukabadilika uso wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lima raa bihim min alfaqa, kwa vile alivyowaona wale watu kutokana na hali ya ufakiri, kana kwamba ni watu mafakiri kabisa, hakuna miongoni mwao mwenye nafuu kumliko mwingine. Kawaida ya watu, jamii wanapokuwa wengi katika misafara yao wanakuwa na hali tofauti. Kuna wengine inadhihirika kwa wao alama neema, na wengine inadhihirika kwa wao alamatul faqa, na wengine inaonekana kwa wao alama ya kati na kati. Lakini hawa wote hawa walikuwa inadhihirika kwa wao alamatul faqa, alama ya ufakiri. Na anaposema Abu Amri ya kwamba fatamara wajhu Rasul sallama, kwa vile walipokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walipokuwa na shauku na hamu ya kumtazama wakati wote bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu kana jamila, kwamba kaka yake Mtume salama alikuwa ni mzuri na ilikuwa achoshi yeye kumtazama. Walikuwa wakimtazama mara zote, kumtazama bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na yale mahaba yao aliyokuwa nayo kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ikadhihirika kwake yeye kwamba uso wake ulibadilika kwa vile kwa ile hali aliyoiona kwa wale mabwana, ule mgeni uliokuja kwake. Fadakhala thumma kharaja, Mtume salama akaingia nyumbani kwake. Thumma kharaja, akakaa kitambo huko, kisha akatoka kutoka nyumbani kwake. Fa amara Bilalan faadhana wa aqama, akamwamrisha Bilali adhini, na Bilali akaadhini. Baada ya kuadhini kisha aqama, akakimu sala, fasalla, akasali sala ya dhuhuri. Hii ni sala ya dhuhuri, akasali sala ya dhuhuri. Sifahamiana kwa sababu ilikuwa kunna fi sadri nahari. Kiangalia hayo maneno kwamba kunna fi sadri madha, fi sadri, tulikuwa mwanzoni mwa mchana, na maana na ili tukio alikaa kwa Mtume salama kuanzia muda huu Mpaka akaingia muda wa mchana wa kuingia dhuhuri, Mtume sallam fa amara Bilala faadhana, kaadhini, wa aqama, na akakimu sala, fasalla. Mtume sallam akaswali, kwa maana akaswali kwa kuwaswalisha. Tumefahamiana eh? Akasali fasalla, kwa maana akaswali Mtume, kwa maana akaswali kuwaswalisha as-sahaba radhiyallahu ta'ala anhum na wale wageni. Thumma khataba, akasimama akahutubia. Faqala ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, akasema enyi watu nyie, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, Mola wenu mtukufu, alladhi, ambaye khalaqakum min nafsin wahida, aliwaumba ninyi kutokana na nafsi moja. Nafsi nyingine nafsi ya Adam, baba yetu Adam alayhi salam. Ni nafsi moja iliyokusudiwa ni nafsi ya baba yetu Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba minha, kutoka katika hiyo nafsi moja hiyo, zaujaha, mwenza wake. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akaeneza, nashara minhuma, na akaeneza huyo Mola wenu mtukufu, minhuma, kutoka kwa hao wawili, hiyo nafsi hiyo, nafsi min nafsin wahidatin na zaujaha, akaeneza rijalan kathira wa nisaa, wanawake wanamume wengi na wanawake. Yani kwa maana kwamba akaeneza wanawake, akaeneza watu wengi mno. Akaendelea akasema, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, na muogopeni Allah, ile Allah ambaye, au mcheni Allah ambaye tasaaluna bihi, mnaombana nyinyi pitia kwa Allah. Mtakamwambia ndugu yake, as'aluka billahi, ndugu yangu wewe nakuomba kwa jina la Allah unisaidie kadha, unipe jambo kadha, jina Allah. Sawa eh? Na mtu akisikia hii mwenzie anaona huyu bwana mpaka ametumia jina la Allah, basi huyu bwana anahitajio. Kwa hata kama aliamua kwamba kutaka kuzuia, lakini ana haiwezekani mtu mpaka ametumia jina la Allah, huyu ana shida iliyokuwa kubwa, basi mtu anatoa anamsaidia mwenzie. Wal arham, na hivyo hivyo mnaunga udugu kupitia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mnaunga udugu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wenu huo mnaofanya ili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Na inna Allaha kana alaykum raqiba. Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala akasema ila akhiri al-aya, mpaka mwisho wa aya yaliandika, alisema ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida ila akhiri al-aya inna Allaha kana alaykum raqiba. Kaya Allah amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye kuwachunga, ni mchungaji, kwa maana yakifuatilia nyendo zenu na matendo yenu na nini na matamko yenu. Wal ayatu al-ukhra allati fi akhir al-hashr, na aya nyingine ni ile aya ya mwisho iliyo ndani ya mwisho wa surati, yani aya ya mwisho katika surati al-Hashr inayosema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, waltanzur nafsum ma qaddamat alghad, na iangalie nafsi kile ambacho jitanguliza lighad, kwa ajili ya kesho. Nafsi ipekue, fanya uchunguzi, izingatie kwa yale matendo iliyotanguliza kwa ajili ya kesho, kwa sababu tuna leo hii, tulikuwa na jana, Lakini tutakuwa na kesho, ambayo kesho hiyo tutakuwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitu gani ambacho wewe umekitanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fa inna khaira zadi taqwa, basi masrufu yaliyokuwa bora zaidi ni ucha Mungu. Hicho ndicho ambacho chukua bora cha kukitanguliza. Kwa hiyo nafsi iangalie, kila mmoja aangalie nafsi yake, na vile inavyofahamika ya kwamba umri wa mtu, uhai wa mtu uko mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hapa umri mrefu mno, na wengine wa wastani, na wengine mfupi mno, kwa wote hawa. Lakini kila mmoja katika makundi haya hakuna anayejua kesho yake, kama bwana, kesho nitaendelea kufanya mema au vipi, nitaendelea kuwepo duniani au vipi? Kwa hiyo mtu aangalie ili apate kujirekebisha na kusawazisha pale ambapo alipokosea. Baada ya kusema maneno haya, fatasaddaqa rajulun min dinarihi, min dirhamihi, min thawbihi, min sa'i burrihi, min sa'i tamrihi. Baada ya kumaliza kusema maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasaddaqa rajulun, si watu mtu alisimama na kutoa sadaka min dinari, kutokana na dinari yake, au min dirhamihi, au dirhamu yake, min thawbihi, kuna huyu ambaye alitoa sadaka nguo yake, alijiona kwamba yeye ana nguo mbili au tatu, basi nguo moja akaileta akaitoa sadaka, akaitoa nyumbani kwake na akaja kutoa sadaka. Min sa'i burrihi, ina akatoa pishi ya burri. Min sa'i tamrihi, kuna yule ambaye aliyetoa sadaka ya pishi ya tende zake. Hata qala, hata akasema walau bishiqqi tamra, hata mtu akitoa sadaka ya nini, ya nusu ya tende. Fajaa rajulun min al-ansari bisurratin kadat kaffuhu ta'jiz anha, akaja bwana mmoja katika masahaba wa Kiansari amebeba mkapu, bisurratin, alikuwa amebeba kapu, kadat kaffuhu ta'jizu anha, ilikuwa imekaribia kiganja chake au mkono wake ushindwe kulibeba lile kapu kutokana na jinsi alivyolijaza. Bal qad ajaza, sio hivyo tu, bali alishindwa kulibeba, akawa anajitahidi na kujipinda. Thumma tataba an-nas hatta raaitu kaumaini min ta'amin wa thiyabin, kisha anasema hatta raaitu kaumaini, mpaka nikaona vichuguu viwili, kwa maana mrundikano, mirundo miwili, sawa, min ta'amin wa thiyabi, chakula na nguo imejaa. Hata raaitu wajha rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, mpaka nikauona uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yatahallalu kaannahu mudhhabatun, una metameta kama vile ni nini, ni dhahabu. Ule uso wake unaenda kama vile umetiwa mafuta, unameremeta. Mwanzo fatamaara wajhu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ulibadilika kaka mweusi, yani mtu amehuzunika kutokana na hali aliyokuwa nayo yule mabwana Waislamu. Lakini sasa alipoona watu wamejitolea vitu vyao mbalimbali, mpaka kwamba imetengeneza hali ya milima na uinuko kwa kile ambacho walichokitoa, basi uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema Abu Amri Jarir bin Abdullah al-Bajali, hata raaitu wajha Rasulillah sallama yatamallal kaannahu mudhhabatun. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama akasema, Man sanna fil islami sunnatan hasana, yule ambaye atakayeanzisha au atakayeuisha katika Uislamu mwenendo mzuri, falahu ajruha, basi mtu huyo anastahili kupata ujira wake wa ile alichokianzisha au kukiuhisha. Wa ajru man amila biha, na ujira wa yule aliyefanya ilo jambo jema, hiyo sunnatan hasana, min ba'dihi, baada yake, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, pasi na kupungua katika ujira wao wale wengine chochote kile. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, na yule ambaye atakayeanzisha atakayeisha katika Uislamu mwenendo uliokuwa mbaya, kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi, bas kana alaiha wizruha, takuwa kwake yeye wizruha, ile mzigo wake, kwa ile dhambi zake, wa wizru, na mzigo na zile dhambi, man amila biha. Kwa hiyo huyu aliyefanya jema yeye atapata, alianzisha lile jema na kuisha lile jema yeye atapata sawa ujira wake. Kisha wale watu wakafuatia baada yake ule ujira wa wale watu watapata ujira wao kamili, lakini yeye atalipwa malimbikizo adhaafan kathira, atalipwa malimbikizo kutokana na ule ujira wa wale wengine wanaolipwa. Hali ya kuwa wale wanaolipwa wale wengine ambao wamefanya kwa kumwiga huyu, wao hawatopungua na chochote. Yani wale watalipwa 10 mfano wake, na yeye atapewa 10 kutokana na yule analipwa 10. Yule kule akalipwa 20 na yeye huyu alianzisha atapata 20 mfano wake. Wa dhidduhu, na kinyume chake, kwamba huyu alianzisha maasiya, mtu akaanzisha maasiya katika jamii, watu wakayafuata katika kijiji fulani, katika mji fulani, akaanzisha maasiya, basi watu wakayafuata ile maasiya. Labda mtu akaanzisha mambo ya miziki, akawa na miziki anachukua apige huko vijijini huko kwa wavuvi, anajua wakati huu wavuvi wamepata pesa sasa, akawa anapeleka maji miziki huko ili wana bwana pombe, tumefahamiana. Watu wengine wakastuka, bwana, kumbe ndili ina pesa. Mwingine alipomuona yule alivyofanya, na yeye naye vile vile akaona kama huyu alileta mziki wa ndombolo, basi yeye akaamua sasa alete mziki wa dansa sasa, kumbe unalipa. Tumefahamiana. Basi yule aliyepeleka sanna fi hadhihi alqarya, aloanzisha katika kijiji hiki, atapata dhambi zake kwa vile kuanzisha. Kisha huyu aliyefanya kwa kumwiga huyu, huyu naye atapata dhambi, isipokuwa vile vile na yeye vile itazaa dhambi zingine, mfano dhambi alizopata huyu mtu wa pili kumrejea yule mtu wa kwanza. Na hii ni jambo lilokuwa baya, na hili ni jambo lilokuwa baya. Na hali ya kuwa huyu wa pili ambaye anapata dhambi zake yeye na mizigo yake haitopungua chochote. Allahu akbar. Naam, haitopungua chochote. Wal hadithu rawahu al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen, amesema Sheikh Ibn Uthaymeen alipokuwa akisherehesha hadithi hii, wal muradu bi sunna fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallama, na maksudio ya sunna katika kauli yake Mtume sallama, man sanna fil islami sunnatan hasana, yani ibtadaa al-amalu bisunna, alianzisha jambo wa sunna, walaisa man ahdatha, sio yule aliyezusha katoa akaita uzushi. Kama vile mtu akasema unaona bwana, ndio maana tukaanzisha maulidi. Laisa hakadha, lianna man ahdatha fil islami ma laysa minhu fahuwa rad, kwa sababu yule ambaye atakayeanzisha katika Uislamu kitu ambacho laisa minhu, si katika sheria ya Uislamu, fahuwa raddun, basi kitu hicho mwenye kurudishiwa, walaisa bihasan, na jambo hilo si jambo zuri, si jambo jema. Walakin almurad biman sannaha ay sara awwalu man amila biha, yani akawa wa kwanza mwenye kutekeleza hayo. Kahadha arrajul, kama huyu mtu alladhi jaa bisadaqatin, aliyekuja na sadaka radhiallahu ta'ala anhu huyo. Fadalla hadha ala anna al-insana idha wafaqa li sunnatan hasana fil islam sawa'an badara ilayhi au ahyaha ba'da an umitat, basi ikawa sawa sawa huyu mtu Akaafikiana na sunna hii iliyokuwa nzuri katika Uislamu, sawa sawa yeye ndio ameianzisha, yeye ndio alifanya pupa kuiendea, au ahyaha, au akaiuisha, baada an umitati, baada ya kuwa sunna hiyo imefanya nini, imeuliwa na kusahaulika. Kwa hiyo haina maana kwamba kila mtu aangalie hadithi hii, haina maana kwamba kila mtu aangalie jambo ambalo analiona zuri alianzishe. Tukienda na maana hiyo, maana itakuwa sasa ni vurugu mechi. Watu wa Ujiji wataona jambo zuri ni hili, watalianzisha. Watu wa Gungu wataona hivi sawa. Watu wa wapi sijui wataona hivi, watu wa Kajeje wataona kadha, watu wa Ubango wataona kadha. Itakuwa sasa vurugu mechi, sisi. Lakini hii kwamba ni kuuhisha. Mtu atakayeanzisha jambo sio atakutana na ile hadithi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa madha fahuwa rad, au man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam. Na Mtume sallam aliposema maneno haya, kwa sababu huyu bwana alisimama akatoa sadaka. Fahal, je, hii sadaka ndo alikuwa huyu ndio aliianzisha? Hii sadaka aliyoitoa huyu bwana aliposema akatoa hii sadaka, je, sadaka ndo ilikuwa siku hii ndo siku ya kwanza inaanzisha sadaka? La hasha, bali sadaka ni mwenendo aliokuwa nao Waislamu tangu hapo mwanzo. Si tumefahamiana eh? Aiwa. Naam. Wa qawluhu, akasema anasema Imam Nawawi sasa. Haya ni maneno chini sasa. Haya ni maneno ya Imam Nawawi, anafafanua baadhi ya maeneo ambayo anahisi kwamba haya huenda yakawatatiza wasomaji. Wazi? Qawluhu mujtabi nimar huwa biljim wa ba'da al-alf ya'un muwahhada, na baada ya alifu kuna ba'un muwahhada, kuna bei muwahhada yenye nukta moja atahtia, yenye nukta moja chini. Amesema ba'un muwahhada, ametumia ba'un muwahhada, usije ukazugea ukaona ukasema yaun ingekuwa yao ingesema yaul muthannat, ye yenye nukta mbili. Huu ni utaratibu na mfumo wa ulama ul hadithi kipindi walipokuwa wakiandika hadithi baada ya kuwa wanazisikiliza kutoka kwa mashehe zao. Wakati anaziandika zile hadithi, akawa yale maneno anahisi kwamba neno hili kuna neno lingine linafanana na hili, huenda mtu akajichanganya, basi wanaamua kufafanua, kufafanua zile herufi kwa maandishi, ili ukija wewe usione kwamba hapo unaona tena maandishi yaliokuwa na udhuhu hali ya juu, kama hapa aliposema wa ba'da al-alif ya'un ba'un, tujalie sasa wa ba'da al-alif ya'un muwahhada, haikubali. Simefahamiana? Ya'un muwahhada haikubali, kwa sababu ya siku zote ina nukta mbili. Kwa unaona basi ni ba'un muwahhada. Tuko pamoja eh? Aiyo, hapa ndio utaona umuhimu vile wa kuhifadhi na kulinda vitabu hivi vya dini. Havitaki vitupwe tupwe hivi, mtu akaviacha tu watoto wake akawa anavichezea na kadha. Vilindwe, kwa sababu haya maandishi ni maandishi ya dini. Kupitia maandishi haya ndio tunapata itikadi, tunakuwa na itikadi, tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kujiepusha na shirki, na kwa haya na kujiepusha na maasi na kufanya matendo mema na ahkamu mbalimbali wal akhlaq wal adab. Sasa ikiwa neno litakuwa limeingizwa kitu ambacho sicho, watu wanaweza kaitakidi kitu kingine. Si tumefahamu? Huwa anatoa mifano sana. Mifano ile ilikuwa ikitolewa zamani na sijui ilikuwa kitabu gani Sheikh Safi. Sasa kwamba walitoka huko vijana wawili walisoma huko. Waliposoma huko wale vijana wawili, kila hiyo, hiyo ni kila. Waliposoma mmoja akaondoka, akamwambia bwana bado hujamaliza. Akasema amebasha kitabu kimeisha, naondoka. Alipofika akawakuta watu siku ya Ijumaa kijiji fulani, watu wana nini? Wamekuja wana mipanga, mijambia msikiti mzima, alafu vile vile wamevaa panya, kama vile wamevaa cheni lakini panya. Yule bwana akasimama baada akasema haifai hiyo, haifai.
Wale bwana akamtoa msikiti, akamtupa, akamfukuza kijijini. Yule bwana aliyebakia kule akakaa akasoma tena, akasoma hekima wanadai wenyewe. Kisha na yeye alipomaliza mwaka mwingine akaondoka kurejea kijijini kwake, akapita kijiji kile kile siku kama ile ya yule mtu wa mwaka wa jana, akawakuta wale watu wamekaa hapa wanasoma siku ya Ijumaa. Kuangalia ni vile vile basi alipomaliza kusali akamtafuta yule shekhe wao pale kijijini. Shekhe nani? Shekhe fulani. Akaenda kuongea naye na kadha, mashallah. Kisha bwana, kuna jambo mimi nataka kusoma hapa. Jambo gani? Kuja nimeona mashallah leo watu wamekuja hapa na kadha, alafu imamu mwenyewe naona umeweka lile panya buku lile panya kubwa, watu wadogo wadogo umeweka panya bebi. Bibi akamwambia, kijana, hizi habari usijui? Anambia ambia hizi habari bwana. Mbona si kwenye kitabu? Hebu njoo, njoo. Akamfungulia, fungulia kitabu. Angalia hapa bwana. Sasa anasema pale pale kwa pameandikwa wayaati ila aljum'ati, na inampasa mtu aje siku ya Ijumaa bisakinati walwaqari, kwa utulivu na unyenyekevu. Sipofahamiana, bisakinati walwaqari. Sasa ile kitabu cha yule basi kilikuwa kimeliwa na mchwa au kiamende mavia mende au kitu ikawa kinasomeka wayati fil yawm aljum'ati bisikini walfa'r. Basi mtu anatakiwa aje siku ya Ijumaa aliyakuwa na kisu pamoja na panya. Kwa wale ndio Sheikh aliposoma maandishi yale, yule shekhe akawafundisha watu wa kijijini kwake kwamba jambo hili ni jambo la ibada. Sasa limethibiti katika maandishi haya. Kwa kila mmoja Ijumaa asiingie mtu pale isipokuwa amefunga panya hapa na ana kisu. So mnakuja kizembezembe tu hapa. Tumefahamiana? Ile bwana, mimi bwana ninacho hicho kitabu, mbona changu mimi kinasomeka bisikini bisakinati walwaqari, kwa utulivu na unyenyekevu. Ndio hivyo. Yule bwana akakubali nasaha yule shehe, kisha akaja kutanazal na kuwarekebishia wale mauma wake. Tunachokusudia nini kwa sisi kuzungumzia haya? Ni yale maandishi, haya maandishi ya dini haya yanatakiwa yahifadhiwe, kwa sababu haya maandishi ni maandishi yoyote na lugha yoyote. Ukikosea herufi moja inatoa maana nyingine, lile neno linakuwa neno lingine, na maana wakati huo inakuwa ni nini? Sawa, na maana nyingine. Sisi tumefahamiana kama vile bunge na bungo. Mnajua bungo? Shehe bungo eh? Sasa lipo hapa bungo. Huko hamna huko eh? Shehe bana cheka pale bungo Pemba huyo. Anajua mabungo. Sasa kuna bungo na bunge. Sijui umenifahamu. Angalia haya maneno mawili haya, bu, bu, nge, bungo. Ni herufi moja tu hapa. Sawa? Yaani ukichezea tu inge i e i, ukichezea inaweza kuwa o wakati wote. Ikasomeka na vile vile bungo. Sisi tumefahamiana? Hivyo hivyo na hii o ukichezea inaweza katika hii na ikapata kialama katikati ikawa bunge. Sawa? Kwa hiyo maneno haya hasa vitabu vya dini vinatakiwa vihifadhiwe. Kwa hiyo muhadithuna kwa kujua umuhimu huu walifanya hivyo, na kama vile anavyofanya Imamu Nawawi rahimahullah taala, anafuata manhaji hayo, mwenendo huo. Sisi tumefahamiana eh? Wa huwa jamu namira wa hiya kisaun min sufin mukhattatun, vazi ni nguo iliyotengenezwa kwa sufi ambayo ilikuwa na mistari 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 mistari. Sasa ukimwona mtu amevaa vile kama vile kama chui. Wa maana mujitabiha ay labisiha kad khalaquha fi ruusihim, aliyakuwa wamezitoboa juu yake hizo nguo. Waljawbu walqat' Wazi? Aywa, minhu qawluhu ta'ala wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad. Na watu Thamudi ambao wao nahatu wa qata'u, walichonga na kuipasua ile milima. Simefahamia na milima huko mabondeni majangwani huko. Ai nahatuhu wa qata'uhu, walichonga na kuikata, wakachonga na kuikata na kufanya kwa ni milima ni majumba. Sisi tumefahamiana ile milima yao ilikuwa ni milima, wao wakaichonga vizuri wakafanya sasa ndio Ile milima ndo nyumba zao, ndo sakani zao, na akaichonga katika hali ya mateke, hali ya hewa, hata upepo ukija unaingia ndani na unamkuta kila mtu safi kabisa. Na vivyo kachonga katika hali hata mvua ikinyesha, yale maji na manyunyu hayaingii. Watu hao wa Thamuda. Anasema wa qawluhu tamara wa huwa bil aini al muhmala ay taghayyara, ikubadilika. Wa qawluhu ra'aytu kaumaini bi fathil kafi wa dhammiha, sawa ni kwamba wanaitia fatha kafu wa dhammi, na vile vile unaitia fatha unaweza kusema dhamma kumaini au kaumaini, ai sabrataini, mafungu mawili au marundo mawili. Wa qawluhu kaannahu mudhhabatun wa huwa bidhali almu'jama. Hapo bwana ni dhali, sio mudhama, mudhaba ni kwa dhali almu'jama yenye nukta, sawa. Ingekuwa dali ingesema wabidali almuhmala, dali isiyokuwa na kitu. Wabidhali almu'jama. Kwa leo ukija kusema wabidali almu'jama unakuwa hapa nimekosea, inawezekana ikawa dali mu'jama, itakuwa ni nini? Ni dhali. Si tumefahamiana? Hivyo hivyo ukisema wabidhali almuhmala, kwa dhal muhmala, unaona haiwezekani dhal muhmala, dhal muhmala ni dali muhmala, sababu dal muhmal yani dali ambayo haina nukta yoyote, ni yenyewe tu. Ama dhali almu'jama yenye kialama. Na vile vile wa fathi alhai walbai almuwahhada, na kutiwa fatha ha na ba'u almuwahhani mudhhabatu. Qalahu alqadhi Iyad rahimahullahu ta'ala wa ghayruhu. Na Imam Nawawi mara nyingi atoke katika Sahihi Muslim, katika ile Minhaj bisharhi Sahihi Muslim ibn al-Hajjaj, alipokuwa akisherehesha Sahihi Muslim mara nyingi sana amekuwa akimrejea Qadhi Iyad, yani akirifaa kutoka Qadhi Iyad rahimahullahu ta'ala alipokuwa akisherehesha Sahihi Muslim, na kitabu chake akakiita Al-Minhaj bisharhi Sahihi Muslim ibn al-Hajjaj. Sisi tumefahamiana? Na hivi ndivyo ilivyo katika ilmu, lazima katika maeneo kuwarejea wale waliotangulia katika fani fulani. Uwezi wewe tu. Kuna baadhi ya maeneo utakuwa utazungumza sawa, na kuna baadhi ya maeneo ambayo yanakuwa ni mengi zaidi kurejea kwa wale waliokutangulia. Naam. Wasahafahu ba'dhum faqal, kuna baadhi ya maulama wa tashifi wamesema mudhuna, sawa, mudhunatun bidali muhmala. Umeona dali muhmala ito imeweka dali muhmala ambaye haina nukta. Wa dhammi alha'i wa bin nun, sawa. Wa kadha dhabatahu al-Humaidi, hivi al-Imam al-Humaidi ndivyo alivyodhibiti. Imam Nawawi anasema wasahihu al-mashhuru huwa al-awwal, lakini sahihi na al-mashhuri ni ile ya mwanzo, mudhhabatun. Si tumefahamiana? Wal muradu bihi ala alwajhaini, na maksudio juu ya njia zote mbili, useme mudhunatun au mudhhabatun, maana yake kwa maneno yote mawili haya as-safau wal istinaratu, ni ule safi weupe na kung'aa. Adhana hii bwana, mbona mapema shehe hii adhana chini ya radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Sema Ibn Mas'ud wa huwa Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud wa huwa mimman aslama min as-sabiqin al-awwalin, katika kibari sahaba. Ana tofauti na wale masahaba wengine vijana vijana, wale watoto wa masahaba. Huyo Abdullah ibn Mas'ud tofauti na kina Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Amr al-As na Abdullah. Huyu ni katika watu waliosilimu mwanzo. Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu au ibn Umm Abd, slimia na mama yake. Naam. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laisa min nafsin tuqtalu dhulman, Hakuna nafsi yoyote ambayo itauawa kidhulma, itauawa katika hali ya dhulma, illa kana ala ibni adama alawwali, isipokuwa itakuwa juu ya yule mtoto wa Adamu wa mwanzo, kiflun min damiha, sehemu katika hiyo damu yake. Liannahu kana awwala man sanna alqatl, kwa sababu huyo mtoto wa Adamu huyo wa mwanzo, yeye ndiye aliyekuwa mwanzo man sanna alqatl, kuanzisha nini? Kuua. Sawa eh? Fatawa'at nafsuha faqatala akhihi, ali nafsi yake ilimpelekea yeye kumpambia na kumuua ndugu yake, akamuua ndugu yake. Basi yule alianza kuua yule, basi kila mtu akipatikana akamuua mwenzie kwa dhulma, basi yeye yule huyu aliyeua kwa dhulma kipindi hiki anapata dhambi, na yule wa kwanza anabeba dhambi. Na maana yule wa kwanza anabeba dhambi za kila muuaji, licha kwamba hawa wauaji na wao wanabeba dhambi zao kamili pasi na kupungua. Naam. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Babu dilalati ala alkhairi wa du'a ila huda au dalala. Mlango huu una dalili zinazoonyesha dilalati ala alkhairi, kuongoza watu, kulingania watu katika khairi, wa du'a ila alhuda, na kuwaita watu na kuwalingania watu katika uongofu, au dalala au upotevu. Qala ta'ala wad'u ila rabbika, na waite watu na walingania watu kwa Mola wako mtukufu. Waqala ta'ala ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasanati, nalingania watu kuja katika njia ya Mola wako bilhikma, kwa hikma, walmau'izati alhasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Ikiwa mtu akiwadai basi akati anatoa dawa, hata alingania watu katika kheri, atumie busara na hikma, hivyo hivyo na maneno katika mawaidha yake, maneno na matamko yaliyokuwa mazuri. Si tufahamiana eh? Kwa sababu hawa watu hawapo katika njia ya sawa sawa, na sheitani amewapambia wao ile njia ya upotovu. Kwa hiyo ukitaka sana wewe ukitumia maneno magumu na ukatumia maneno makali, na maana watazidisha za kuwekea vigingi wasiweze kuiona njia ya haki na kuifuata. Kwa basi inahitajika kwamba kuwalingania watu kwa hikma na mawaidha lakum. Na hikma hapa ni ile kila kitu kukiweka sehemu yake, kila kitu kukiweka sehemu yake na maneno mazuri. We angalia Mtume Muhammad sallama, licha na ile maneno yake yaliyokuwa mazuri, tabia zake zilizokuwa njema, sadiqul amini, yote haya kila mmoja ikimjua mfano mwema katika jamii yake, lakini alipowalingania watu wakaanza kumletea maneno mengi, oh, anawatukana miungu yetu, hajawatukana, oh, anatukebei, oh, ajitia anajua. Tumefahamiana sasa. Wama baluka nihna, inakuwaje sisi? Na maana sisi inahitajika zaidi. Wazi? Ya hiyo. Qala ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa, saidianeni katika wema na ucha Mungu. Qala ta'ala waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, basi iwe miongoni mwenu umma, watu wanalingania watu ila alkhair, katika mambo mazuri, mambo ya khairi. Wa Abi Mas'udi wa huwa Uqbah ibn Amr al-Ansari radiyallahu anhu al-Badri. Huyu Abu Mas'ud sio Abdullah ibn Mas'ud, Abu Mas'ud jina lake ni Uqbah ibn Amr al-Ansari al-Badri. Ana nisba ya Badri kwa sababu baadaye alienda kuishi katika sehemu ya Badri kule jirani kufanyika vita vya Badri. Haina maana kwamba nisba hii kwamba naye alishiriki vita vya Badri. Sawa, Uqbah ibn Amir au ibn Amr hakuhudhuria vita vya Badri isipokuwa sakana Badr. Sawa eh? Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, basi yule mwenye kuonyesha jambo jema, jambo bora, jambo la khairi, falahu, atapata yeye, atastahiki yeye mithlu ajri fa'ili, mfano wa ujira wa yule mfanyaji. Kamwelekeza mtu jambo, kakuuliza ukamwelekeza na kadha, kisha yule bwana akafanya, kwanza utapata ujira umemwelekeza. Mfahamiana? Cha pili, Kwamba yule akifanya basi wewe utapata ujira vile anavyofanya yeye. Yeye atapata kama kawaida na wewe utapata wewe unafanya kila siku mpaka atakapoondoka duniani. Allahu akbar. Uzuri ulioje na kheri iliyoje hii ya kuwaonesha watu na kuwaleta watu na kuwalingania watu katika mambo yaliyokuwa mazuri. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man da'a ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man taba'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a wa man da'a ila dalalatin kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man taba'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Rawahu Muslim. Kama hadithi ile iliyopita kule, maana yake sisi tumefahamiana eh? Sasa iko wazi. Naam. Wa ana Abil Abbas wa huwa Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala yawma Khaybar. Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi Abu al-Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yawma Khaybar, Mtume sallama alisema siku ya vita vya Khaybari. Kuna vita vya Khaybari, wakawa wamekomboa mji wa Khaybari kutoka kwa Mayahudi. Mayahudi ambao walikuwa wamekusanyika wakijiandaa kwa ajili ya kuja kumshambulia Mtume sallama na Waislamu Madina. Mtume alipata wahai akawaendea wale watu, sababu walikuwa wamekusanyika pale. Kuna baadhi ya Bani Nadhiri, Bani Mustalaqa na kadha, walikuwa wamekusanyika pale. Bakaya wale waliofukuzwa Madina, wale wakawa wanajipanga wanajiandaa wakati wote warudi tena Madina waje washambulie Waislamu. Habari zilizomfikia Mtume sallam, akaandaa jeshi kwenda kukabiliana nao, kwa sababu wao wenyewe ndio walikuwa wanajiandaa kuja kumpiga Mtume sallam. Baada ya mapambano ya muda mrefu katika Khaibari, siku hiyo Mtume sallam akasema, la u'tiyanna rayata ghadan, kesho nitampa mimi, nitampa bendera hii. Raya ni ile bendera ya vita. Rajulan, nitampa mtu ambaye yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah ataifungua Khaibari kupitia katika mikono yake. Huyo mtu yuhibbu Allah wa rasulahu, huyo mtu anampenda Allah na anampenda mtume wake. Wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, na Allah anampenda mtu huyo, wa rasuluhu, na mtume wake yeye anampenda mtu huyo nitakayempa hiyo bendera ya uongozi wa vita kesho. Fabata an-nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yu'taha, watu wakakesha wanazungumza, wakakesha ule usiku wao, wakawa wanazungumza ayyuhum yu'taha, ni nani atakayepewa hiyo bendera, nani ambaye anapendwa na Allah, anampenda mtu nani huyo? Falamma asbaha an-nasu ghadaw ala rasulillahi sallam, pindi walipodamka watu kumaliza kuswali wakaja kwa Mtume sallam, kulluhum yarju an yu'taha, kila mmoja katika wale masahaba walikuwepo alikuwa anatarajia kwamba huenda akapewa ile barua, ile bendera. Faqala Mtume sallam akasema, aina Ali ibn Abi Talib? Faqila, pakasemwa, ya Rasulullah wayashtaki ainaihi, ewe mjumbe wa Allah, huyo Ali anaumwa macho, kwa maana yake wachagua mwingine. Qal arsilu ilayhi, nileteni, nimtumieni mtu amlete kwangu mimi. Fautiya bihi, kaletewa kwake yeye, maana yake yale akaletwa. Fabasaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ainaihi, Mtume sallama akamtemea katika macho yake, akamtemea mate katika macho yake, yani katika macho ya Ali ibn Abi Talib. Wadaa lahu, akamwombea dua, Mtume akamwombea dua Ali ibn Abi Talib. Fabaraa, akapona. Hatta kaan lam yakun bihi waja, kama hata ikawa kama vile hakuwa anaumwa, kama vile hakuwa na maradh. Lam yakun bihi waja, waja'un maradh, kama vile hakuwa na maradhi. Yani na yale macho ya Ali tumefahamiana toka siku ile Ali mwenyewe alikuwa hajui, yani alikuwa na nguvu ni toka amezaliwa mpaka siku ile, au toka siku ile mpaka anakuja kufa. Inaonekana kwamba toka siku ile mpaka anakuja kufa ndio alikuwa na nguvu zaidi yale macho, baada ya kutemwa mada kuombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, dua ya Mtume hiyo Na macho ya Mtume na makohozi ya Mtume hayo sio makohozi yako wewe, makohozi ya korona. Wewe shehe ukimtemea mtu makohozi haifai. Hayo makohozi yako yana ngwengwe na TB na korona. Haya ni makohozi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baraka. Sisi tumefahamiana eh? Asitokee tena shehe akaanza kumtemea watu mate hapa. Haya usitaki kutambukiza bwana. Hivi bwana. Fa'atahu raya. Mtume sallama akampa Ali ile bendera. Faqala Ali ya Rasulallahi uqatilu hatta yakunu mithlana. Nikabiliane nao hao, qatiluhum, nikabiliane nao mpaka wawe mfano wetu, wawe kama sisi, wawe Waislamu. Faqal umfudhu ala rislika, nenda wewe kwa upole wako slowly, hatta tanzila bisahatihim, mpaka ufike katika vile viunga vyao. Saha viunga, yani viunga ni yale watu wanakuwa na miji yao, alafu kabla kuingia mjini huku kunakuwa na yale mashamba yao. Kwa unatoka huko kwa unaanza mashamba afu unaingia mjini. Sisi tumefahamiana eh? Sasa ndio saha ile. Kuna na saha albaiti ni ile upenuni au baraza ile. Aiywa. Ama saha ya miji ni zile viunga kwamba unatoka kwa mfano unafika sehemu unaona kabisa wale asubuhi wanatoka kwao wanakuja kulima huku, wakimaliza wanarudi katika vijiji vyao. Sisi tuko pamoja hapo. Thumma du'uhum ila alislam, kisha wakifika hapo walinganie wao waingie katika Uislamu. Wa akhbirhum bima yuhibbu alaihim, bima yajibu alaihim, na uwafahamishe kwa yale ambayo ni wajibu kwa wao, min haqi llahi ta'ala fihi, katika haki za Allah fihi, ndani ya Uislamu. Wajue haki ya Allah sawa, na vile wajue haki yao kwa Allah. Fa wallahi li an yahdi Allahu bika rajulan wahida, na hapa kwa Allah li an yahdi Allah, Allah kumuongoza kupitia kwako mtu mmoja, khairun laka, ni kheri kwako wewe, min humri na'ami, kuliko kundi la nini. Fa innahu qad kana, yaka yake huyo fulani alikuwa tajahaza, amejiandaa kwa ajili ya kwenda vitani. Famaridha, akaugua. Fulani huyo alikuwa amejiandaa, lakini famaridha, akaugua. Sasa mwendee huyo. Faatahu, yule kijana akamwendea yule bwana. Faqala, kijana akasema, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqri'uka salama, kaya Mtume sallama, mjumbe wa Allah anakutolea salamu. Wayaqulu, na anasema, atini alladhi tajahasta bihi, nipe vile vitu ambavyo ulivyojiandaa navyo vitu hivyo. Faqala, yule bwana aliposikia maneno yale kwamba ujumbe ule umetoka kwa Mtume sallama, yule bwana ambaye ni mgonjwa akasema, ya fulanatun atihi alladhi tajahastu bihi, yani kwa maana ikiashiria kumwambia mkewe, fulani, mpe huyu, atihi, mpe huyu, alladhi, vile vitu ambavyo tajahastu bihi, nilichojiandaa navyo kwa ajili ya vita. Wala tahbisi minhu shay'a, wala usikizuie chochote katika vitu ambavyo nilikuwa nimeshajiandaa navyo, vyote mpe huyu kijana aende. Huyu amekuja na ujumbe huyu, sawa kutoka Mtume sallama. Fa wallahi la tahbisina minhu shay'an, hapa kwa Allah usije ukazuilia katika vitu chochote kile. Fayubaraka laki fihi, basi ukifanya hivyo kwa ukamilifu Allah atakubariki wewe, atabariki kwako wewe fihi, kwa tukio hilo, kwa jambo hilo la kutoa na pasi na kuzuia chochote. Yule mama akatoa vile vitu akampa yule kijana, na yule kijana akaenda vitani. Kwa wale hiyo, huyu aliyetoa hivi vitu naye vile vile ujira wake atapata ujira wa kama yule anaenda vitani, cha kwamba kushiriki. Tumefahamiana? Ndio pale Imam Nawawi akasema mwanzo, wataawanu alal birri wattaqwa, saidianeni katika wema na ucha Mungu. Fikiri kwamba tuishie hapo kwa leo. Kama kuna maswali tujibu, kisha tumwachie Sheikh Jafar hapa afunge darsa. Naam.